Mtazamaji wangu BIN K TV, kama nilivyoambiwa leo nimekutana na Mzee Msisili. So ungana na mimi, usitoke katika chaneli yako. Utajifunza mengi na utajua mengi kuhusu sanaa yake ilikuwaje mpaka kufikia hapa alipo. Bwana mzee, mimi leo nataka kufahamu sanaa yako ipoje na pia nataka uizungumzie, maana hatukuoni kwenye tamthilia hizi, tunakuona tu kwenye movie za upcoming nyingi sana kuliko kwenye movie za mastaa wengi.
Asante. Kwanza kwa jina mimi naitwa Fadhili Msisili. Hilo Msisi wa Msisili kwa ajili ya sinema ya Odama. Sanaa yangu mimi ya kawaida tu. Sanaa yangu ya kawaida nimeanza miaka ile ya Nsuka. Mpaka hapa nilipofika. Nsuka tulishuti ile mwaka 98 99. Ndio nilipoanzia safari yangu mimi ya sanaa.
Sawa, na tunatamani pia kujua kwa nini haupo kwenye movie za mastaa wengi zaidi ya kukuona kwenye movie za upcoming wengi sana ndio tunakuona. Na kwenye tamthilia nyingi pia sijapata bahati ya kukuona. Sasa sijajua pia watazamaji wangu hawakuoni au ni mimi tu.
Sasa mimi sijapata nafasi kwenye hiyo sehemu ya hizo tamthilia unazosema. Mimi sijapata nafasi, sasa nitaforce. Lakini pindi nitapopata nafasi utaniona. Na ukishasemea kwamba labda kwenye single movies na nini, ni sawa kwa sababu hakuna star katika sinema. Wote hao tunajifundisha tu, hakuna star katika sinema. Mpaka leo hatujampata star.
Sawa. Tumezoea kuona karakta ya uchawi. So ndo utakuwa wengine wanaogopa kuchukua kwa ajili ya karakta ya uchawi au karakta zingine zozote ukipewa unacheza.
Kwanza lazima ufahamu uchawi hauonekani. Ni siri. Sisi tunahadisiwa tu, lakini je, hatupaswi kufikisha ujumbe wa aina hiyo? Mimi nafikisha ujumbe, wala sijui uchawi uko vipi wala nini wala mimi sijui, lakini wanaonitazama ndo wananiambia mimi labda ndo nafikisha hiyo karakta ya uchawi, lakini mimi na mwenyewe naona na niko kama kawaida tu. Na si kwamba sinema anacheza za kichawi tu, hapana, anacheza sinema nyingi sana.
Kwa hiyo uhalisi yako sio mchawi. Upate changamoto yoyote kwa mashabiki zako au majirani zako njiani, maana tunazoea kwamba uchawi mtu akimwona kama ule mama ule Bi Mwenda sijui anacheza karakta ya uchawi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akamchukulia mpaka maisha yake halisia. So wewe changamoto gani ambayo unapata kwako?
Mimi siwezi kupata changamoto kwa sababu mimi nakaa na watu wengi sana. Kwanza mimi Mburahati nikokaa kule nimekaa na wapangaji 10. Tunaishi, tunakunywa, tunakula pamoja. Alafu mimi nilikuwa muuza kahawa maarufu baraza la kahawa kwa Msisili. Alafu mimi Yanga. Yanga lialia, Yanga ambao niko ndani ya Yanga. Kwa hiyo naishi nao vizuri na hakuna chochote kinachotokea, jamii naishi na hivi. Kwa hiyo sipati changamoto yoyote mimi. Yaani mpaka sasa hivi mimi sijapata changamoto.
Sawa. Ni watazamaji wanasema kwamba baada ya kutokea msiba wa nani Mzee Jengua, watu wakasema kwamba kile kifo kilisababishwa na Mzee Msisili, sababu alikuwa anataka kufiti sana kwenye nafasi ya Mzee Jengua, sababu labda Mzee Jengua alikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo amefurahi baada ya Jengua kuondoka, nafasi ya Jengua atakuwa na miliki yeye. Hii unaizungumziaje?
Hizo ni dhana. Ni dhana kwa sababu Jengua ni Jengua na Msisili ni Msisili. Sasa mimi nifikie mahala kutaka kumuondoa mtu dunia kwa ajili ya nipate nafasi ya nini? Maisha yangu mimi na Jengua yalikuwa tofauti. Mpaka Jengua anakufa mimi na nyumba 3. Bwana.
Hizo nyumba tatu zote umepata kupitia sanaa au kazi nyingine?
Sanaa, mimi sina kazi nyingine zaidi ya sanaa. Naacha kahawa, mimi naingia kwenye sanaa. Nilikuwa najibana, najinyima. Hela ya sanaa hata nikielimishia mipunga huko, si sanaa. Maana nilikuwa nalima mipunga, biashara mbalimbali nafanya. Nalima ufuta huko nini. Hasa hela nakusanya zile ndo najenga nyumba.
Hujafikiria kutembelea gari? Maana wasanii wengi wanatamani kuwa na magari. Yaani akishapata jina tu, yeye ndoto yake ya kwanza kuwa na gari. So kwako imekuwa tofauti.
Ndoto yangu kwanza ilikuwa nijenge. Mimi toka bado nasoma shule nilikuwa nasema mimi nitapata nyumba kweli. Na Mungu ameisikia kauli yangu, sasa hivi nimepata nyumba, nyumba tu nzuri kubwa.
Hata wapangaji wangu wanajidai sana. Nyumba kubwa. Hata mwaka jana wachezaji wa Azam watatu walitaka kupanga ndani mwangu. Kwa hiyo mimi tu tulikosana kwa sababu walitaka wakate chumba na varanda. Saa kitendo cha kukata ile partition ya kati na nyumba bado mpya, mimi nikakataa. Kwa hiyo hivi sasa ndo nafikiria gari.
Oh, kwa hiyo nyumba tena hapo basi au tufikirie tena kuongeza.
Na watoto watatu na nyumba tatu, tatizo liko wapi? Na wapangaji 13, chumba shilingi 30,000. Ina maana hata kama sishuti sinema mimi nakula na naishi.
Bwana, amemsikia Msisili amesema kwamba sanaa yake imemfanya amejenga nyumba tatu, lakini kwa sasa pia anafikiria kununua gari. So nikupe shout out sana mzee wangu, maana wasanii wengi tunaona mastaa na majina lakini wamepanga mpaka leo. Pia tunaona na magari lakini ni wamekodi. So hongera zako nyingi sana.
Nashukuru sana, ila tu nitaka kuambia watazamaji au wasikilizaji wa kipindi hiki kwamba ile dhana kusema mimi labda hizi karakta za uchawi nacheza alafu naua wasanii wenzangu, hii haipo. Maana sina shida nao. Sasa niwaue ili iweje? Kuna wengine wanapata umauti hawana hata nyumba wanapanga. Sasa mimi na nyumba tatu nimuue mtu wa nini? Mimi sasa hivi sifikiri kuigiza. Mimi sasa hivi nafikiria kupumzika tu. Labda nitume watu, jamani tengenezeni sinema yangu hii nakwenda kuuza Kariakoo, au nachukua ile hela nakwenda kulimishia mipunga huko. Maana mimi na marafiki zangu wengi sana wako huko sehemu za Malinyi wapi. Hey, nikipata 500,000 lakini nalimisha mipunga, mimi naweza nikaingiza hata milioni 3 4.
Du.
Sasa dhana hiyo mimi naomba hiyo waondoe.
Sawa.
Na sasa hivi hata sinema nimepunguza kucheza. Maana hata nikiforce nataka nini? Kitu gani ninachokitaka?
Sawa, umesema unataka kusimama kwamba na muda wako ndo wa kucheza umeisha au we mwenyewe tu ndo maamuzi yako umeamua?
Na mimi nimefanya kazi sana. Nilichokipata nimekipata. Na ni kwamba nilichokikosa basi nimekikosa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Siwezi tena nikaforce kama mwanzo natoka location hii na kwenda location hii na umri na miaka 64 sasa hivi, tatizo liko wapi?
Sawa, watazamaji wangu BIN K TV wanakutazama, wanasubiria neno lako la mwisho la kuwaambia wafanye nini katika sanaa yao. So tunakusikiliza.
Kwanza nidhamu. Wasanii wenzangu tuwe na nidhamu. Tuwasikilize viongozi wetu. Hata akiwa mdogo huyo ni kiongozi wako. Pili, nataka niwaambie kwamba katika fani moja kuna wanaojua na wasiojua. Basi sisi tusiojua tuwasikilize wanayejua, kisha tufanye ili tuendelee mbele, gurudumu letu lisonge. Lakini tukijifanya ubishi hatuwezi kuendelea, maana wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wabishi, wanajifanya wanajua. Hakuna kitu ambacho wewe unaweza ukakijua kama hujajulishwa na anayejua.
Kweli. Asante kwa muda wako. Bwana, amemsikia mzee Msisi wa Msisili mengi ameongea kuhusu yeye na sanaa yake. Pia tuhuma za kusema kwamba amemuondoa mzee wetu Jengua, hizo tuhuma hazitaki. Amekufa kwa mipango ya Mungu, lakini pia amebaki katika nafasi yake. Ni mimi Shu, nyuma ya kamera amekaa Masunda. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kupata habari zetu zitakazokuja hivi punde.